Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya mistari ambayo imesikika katika wimbo wa Rayvanny na Harmonize. Wimbo unakwenda kwa jina la Sensema. Bwana, hii ngoma bwana humu ndani hatukutegemea kwamba vitu kama hivi vingetokea, tofauti kabisa na nyimbo nyingine. Ukisikiliza tu title unajua kabisa kwamba humu ndani bwana kimeumana, humu ni madongo kwenda mbele, kama the way ambavyo Harmonize alivyotoaga nyimbo na Kontawa hivi karibuni. Ngoma title ilikuwa inajulikana kabisa kwamba ni wimbo unaitwa Binadamu. Bwana, sasa humu ndani bwana tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni vijembe mwanzo mwisho. Umeona bwana, lakini wimbo wa Sensema hatukutegemea kwamba kuna watu watatupiwa vijembe, lakini vijembe humu ndani vimesikika kutokana na baadhi ya watu ambao wametajwa au mistari ambayo Harmonize ameiandika kuhusiana na watu ambao amewazungumzia humu ndani. Ni watu ambao tunaweza kusema kwamba wanafahamika kwamba ni watu ambao wanapenda sana kuchokoza watu mitandaoni, lakini sometimes ni ex tu. Unajua ex lazima azungumziwe vibaya kwa sababu ambazo ni hazikwepeki. Sasa humu katika huu wimbo wa Sensema, Harmonize bwana amemtupia kijembe Kajala, lakini pia vile vile at the same time amemtupia kijembe Mange Kimambi. Sasa hatujajua kama atanusurika na gazabu ya Mange au vipi, lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo tumevisikiliza humu vinaonekana kabisa kwamba kuna madongo ambayo alikuwa anaenda kwa Kajala Masanja ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize, lakini pia madongo mengine kwa upande wa dongo la Kajala limeenda kama vile kwa mafumbo. Lakini ukisikiliza tu unaelewa kabisa kwamba okay, hapa alikuwa huu mstari ulikuwa unamhusu Kajala. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi, Mange Kimambi amepewa kavu live kama lilivyo moja kwa moja, wala hajalificha ficha, amemtaja kabisa Mange Kimambi na vitu vingine kama hivyo. So ngoma hii kwa hiyo hapa kuna sehemu alikuwa anaimba kwamba Bwana Yesu asifiwe milele na milele, alafu akachomeka hiyo kwamba ex akipita teke kule. Yeah, so kuna vionjo vya nyimbo tofauti tofauti humu ndani. Maana hata neno lenyewe hiyo chorus yenyewe ya Sensema ni moja kati ya vionjo vya ngoma za Kisukuma. Huwaga tunasikia wanaimbaga hivyo. Ngoma za Kisukuma nyingi sana huwaga wakitaka kunogesha huwaga wanasemaga Sensema na nini, miuno ya kutosha. So humu napo pia tunaona the same thing, ni kwamba wameitumia hiyo, lakini hata hiki kionjo cha Bwana asifiwe milele na milele ni issue ambayo tushai kuisikia katika kwaya nyingi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo Harmonize pia ameitumia hiyo na akaongezea kidogo kwamba ex huku kwenye kwaya wanasemaga kwamba shetani akipita teke teke kule, huku yeye Harmonize akasema kwamba ex akipita yeah, so hivyo ndivyo alichokisema Harmonize kuhusiana na ex wake akipita anapigwa mateke kule. Yeah, so hakuishia hapo kwa Kajala, lakini pia vile vile akamchomekea na Mange Kimambi, naye pia akipita anakula mateke kule. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapa bwana, kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya katika ngoma hii hapa ya Sensema kuhusiana na watu ambao wamewataja. Umeona bwana? Kwa hapa kuna page wameandika kwamba bwana, nyimbo ya Rayvanny na Harmonize imetoka rasmi. Nadhani mmesikia madongo ambayo amewatupia wadada hawa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na madongo ya Harmonize kwenda kwa hawa watu, lakini pia vile vile kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii nyimbo in general, yani kwa ujumla. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa 8427 34 ameandika kwamba bwana, bila kumtaja Kajala ngoma haiendi. Yani bado akili zote zipo kwa Kajala. Kwa mtu hapa anaitwa KWG DM underscore ameandika kwamba bwana, si bora wangefanya tu Bongo Flava. Huu ni uchafu gani? Na washauri kwamba wakamatwe wapigwe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Gwahima J ameandika kwamba bwana, watu wawili mnatoa mambo ambayo unashindwa hata kushindanisha na Komasava hata Seruthi. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni ngoma ambayo ameitoa Harmonize na Rayvanny bwana, huwezi hata ukaishindanisha na Komasava. Umeona? Ambapo hata hivyo awali tulikuwa tunajua kabisa kwamba hawa jamaa bwana wameungana. Yaani kuungana kwao tu ilikuwa ni kiki tosha. Yaani kusema tu kwamba wao wanakuja na ngoma hivi karibuni ilikuwa ni kiki tosha. Na watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba kuna possibility kubwa sana kwa hawa jamaa bwana Wakaja wakafanya jambo kubwa sana kutokana na hii ngoma ya wao wawili kwamba inaweza ikaizima Komasava ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo sasa hivi inasumbua kweli kimataifa. Umeona? Na hii ni ngoma ya Rayvanny by the way. Kama ulikuwa hujui bwana, huu wimbo bwana ni wa Rayvanny kwa sababu umepostiwa katika page ya Rayvanny mpaka sasa hivi. Ngoma hii bwana ya Sensema official audio imetoka ina masaa 15 kwa sababu ilipostiwa mnamo jana saa 6 usiku. Na tokea ilivyotoka bwana mpaka sasa hivi ngoma hii ina jumla ya views kwa masaa 15 ina jumla ya views 499,000. Umeona bwana. Kwa hiyo ngoma imepokelewa vizuri, japokuwa kuna watu hawajapenda kwamba wameimba vitu ambavyo vinaonekana kwamba viwezi kabisa kushindanishwa na Komasava, lakini still bwana bado ngoma hii imepokelewa vizuri kwa sababu katika upande wa general trending ngoma iko on trending namba 1, lakini kwenye upande wa music trending iko on trending namba 2 nyuma ya video ya Zuchu ya Siji. Umeona bwana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiukweli imepokelewa vizuri sana. Hatuwezi tukasema kwamba eti ngoma hii bwana haifanyi vizuri. Bwana, hiyo swala ni gumu kidogo kuzungumza hivyo kwa sababu inaonyesha kabisa wazi kwamba ngoma bado inafanya poa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona hajamtaja Kajala hapo? Ama wana ma ex girlfriend wengi sana, acheni kuongezea uongo. Kwa mtu hapa anaitwa Rosemary Boys TZ, Ramsey Boys TZ ameandika kwamba bwana du, kwa hiyo ex ni Kajala peke yake. Mbona waandishi wa habari siku hizi mmekuwa mnapenda sana kuwa na nongwa? Kuna mtu ameandika hivyo. Of course, Harmonize ana ma ex girlfriend wengi, lakini ex ambaye ametrend ni Kajala. Umeona? Kwa sababu huwezi ukasema kwamba hiki kijembe amemtupia ex girlfriend wake kama Sara, kwa sababu Sara na Harmonize mpaka leo hii wako very peaceful, hawana ubaya. Kwa hiyo hakuna sababu ya Harmonize kumtupia kijembe Sara. Hawakuwa na mambo yao ya Kiswahili Swahili, kujibizana, kutupiana mitandao, kutupiana maneno mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukishana huyo Brianna, ma ex wa Harmonize wengi ni wazungu. Umeona bwana? Kwa hiyo tunashindwa kusema kwamba na watupia vijembe wazungu hata waelewi Kiswahili. Umeona? Lakini ex ambaye anaelewa Kiswahili hapa ni Kajala. Kwa hiyo obviously ukisikia ex katajwa ujue ni Kajala, kwa sababu ndio ex pekee wa kibongo ambaye anaelewa kitu ambacho kimeimba. Wengine ni wazungu. Brianna na Sara wote ni wazungu. Jacqueline Wolper ni wa muda sana kiasi kwamba watu wanasemaga kwamba mavi ya kale hayanuki, tofauti na Kajala ambaye ni latest, juzi tu hapa ametoka kuachana. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. Yani hicho ndo kitu cha muhimu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe, unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari kutoka hapa Trend TV. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.